Wakuu wa idara za utumishi na rasilimali watu katika utumishi wa umma wametakiwa kuchukua hatua kwa watumishi wasio waadilifu katika majukumu yao, hususan wanaojihusisha na matumizi mabaya ya madaraka, mgongano wa kimaslahi, upendeleo kwa marafiki, ndugu na jamaa na wasiofuata sheria na taratibu za utendaji kazi. Hayo yamezungumzwa katika kikao kazi cha wakuu wa idara za utawala na rasilimali watu katika utumishi wa umma kilichofanyika hii leo jijini Arusha, ambapo mgeni rasmi katika kikao hiki ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene. Amesema kuwa wengi wa wakuu wa idara hawachukui hatua za mapema kwa watumishi wasio waadilifu, kwani kumekuwa na tabia ya kuhamisha watumishi maeneo ya kazi bila ya kuchukua hatua za kimaadili badala ya kuwahamisha.
Ndugu viongozi na ndugu washiriki, nizungumzie pia kuhusiana na suala la maadili. Maadili ndiyo msingi wa utendaji kazi katika utumishi wa umma. Utafiti wa hali ya uzingatiaji wa maadili katika utumishi wa umma uliofanywa na ofisi yangu mwaka 2022 ulibaini uwepo wa vitendo visivyo vya kiuadilifu katika utumishi wa umma katika maeneo mbalimbali, ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka kwa manufaa binafsi, mgongano wa kimaslahi, matumizi mabaya ya mamlaka kwa kufanya upendeleo kwa marafiki, ndugu na jamaa, matumizi mabaya ya rasilimali za ofisi za umma, vitendo vya udanganyifu, kugushi na wizi, matumizi binafsi ya muda wa kazi, vitendo vya ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia na matumizi mabaya ya taarifa za ofisi au taarifa za serikali. Hali hii inadidimiza harakati za serikali katika kufikia lengo la utawala bora katika utumishi wa umma. Hali hii inaendelea kushika kasi kwa kuwa pamoja na dhamana mliokabidhiwa, mlio wengi hamchukui hatua stahiki za kinidhamu kwa watumishi walio chini yenu. Kazi kubwa mnayoifanya kwa sasa ni kukaa kimya kwa kujifanya hamuoni au kuomba ofisi ya Rais Utumishi kuhamisha mtumishi husika kutoka hapo alipo kwenda mahali pengine. Sasa kama ameshindikana kwako, huko unakomhamishia ataweza? Hili haliwezi kukubalika. Mimi nadhani ni msingi na ni muhimu mkachukua hatua, kwa sababu sheria zipo na hicho kilichokiukwa kimeelezwa katika sheria, na haipendezi pale ambapo unaposikia viongozi wa ngazi ya kitaifa wanapofanya ziara zao za kikazi pia wanatekeleza majukumu ambayo kimsingi yalikuwa ya kwetu. Tumieni fursa hii kujitathmini. Mtumishi anayeharibu kimsingi achukuliwe hatua za kinidhamu mahali alipo na sio kukimbilia kumhamisha. Kutokana na mazingira ya maadili yalivyo sasa, naelekeza taarifa za utafiti wa hali ya uzingatiaji wa maadili katika utumishi wa umma isomwe na kila mmoja wenu na kufanyia kazi ipasavyo yale yaliyopendekezwa.
Baadhi ya masuala ya kiutawala na kiutumishi bado yanashughulikiwa bila kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Na kimsingi utumishi wa umma ni kuzingatia haya niliyoyasema. Kinyume cha hapa sio utumishi wa umma. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo imejitokeza na tumeweza kubaini katika ofisi yetu. Hali hii imekuwa ikisababisha ucheleweshaji wa kutoa huduma kwa wananchi au kutoa huduma kwa kiwango kisichoridhisha. Hivyo kusababisha mapungufu mengi ya kiutendaji ndani ya utumishi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na hali hiyo, kikao hiki kimeandaliwa mahususi kwa lengo la kutathmini nafasi ya wasimamizi wa rasilimali watu na utawala katika kuwezesha utendaji wa taasisi na utumishi wa umma kwa ujumla.
Kwa niaba ya watumishi wenzangu, naomba kukushukuru na kukuahidi kuwa sisi kama watendaji tutaendelea kutoa huduma kwa kuzingatia maadili, sheria, uwajibikaji na matumizi ya TEHAMA kama ambavyo kauli mbiu yetu inatuelekeza na ambavyo wewe umetusisitiza kutoa huduma kwa mujibu wa majukumu ambayo tumekasimiwa. Kwa hiyo tutaendelea kutoa huduma zetu kwa kuzingatia ile mikataba kwa utoaji wa huduma.
Kikao hiki ni cha siku tatu ambapo kauli mbiu ya kikao hiki ni usimamizi wa rasilimali unaozingatia maadili, sheria, uwajibikaji na matumizi ya TEHAMA ni msingi wa utoaji wa huduma bora katika utumishi wa umma. Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.